Maafisa wa mpakani wa Marekani wanaripoti kwamba baada ya utawala wa Joe Biden kutangaza masharti makali zaidi ya uhamiaji kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico, idadi ya watu wanaojaribu kuvuka mpaka huo kinyume cha sheria imepunguka mwezi Januari na Februari. Maafisa wa idara ya ulinzi wa mpaka wa Marekani wanasema idadi ya watu waliojaribu kuvuka Februari ilikuwa 128,000, ikiwa ni kidogo zaidi kulinganisha na miezi iliyotanguliwa. Mwezi Disemba, walinzi wa mpaka wanasema walizuia majaribio karibu mara 221,000 mwezi wa Disemba. Maafisa wanasema baadhi ya wahamiaji wanaojaribu kuvuka mara kadhaa wanashikwa, na hivyo idadi inayotolewa huenda sio idadi ya watu wanaojaribu kuvuka, lakini ni mara ngapi watu wamejaribu kuvuka mpaka wa Mexico kuingia Marekani. Idadi ya watu waliofariki kutokana na mlipuko ndani ya mgodi nchini Colombia imeongezeka marudufu na kufikia 21 baada ya miili ya wachimbaji 10 kupatikana jana Jumatano. Waokozi wamekuwa wanafanya kazi kujaribu kuwatoa wachimbaji walionusurika waliokwama chini baada ya mlipuko huo, huku familia wakisubiri habari zao karibu na migodi. Maafisa wanasema watu 9 wametolewa wakiwa hai hadi hivi sasa na kwamba gesi iliyojaa ndani ya migodi 6 ya makaa ya mawe ndiyo inadhaniwa kusababisha mlipuko ndani ya mgodi mmoja siku ya Jumanne kaskazini mwa mji mkuu wa Bogota. New Zealand imesema hii leo kwamba itapiga marufuku TikTok kwenye vifaa vinavyotumiwa kupitia mtandao wa jengo la bunge kutokana na wasiwasi wa usalama wa mitandaoni. Hatua hiyo inaifanya New Zealand kuwa taifa la mwisho hivi sasa kupunguza utumiaji wa programu hiyo ya kubadilishana video kwenye vifaa vya serikali. Wasiwasi umezidi kuongezeka katika sehemu mbalimbali za dunia kuhusu uwezekano wa serikali ya China kuweza kupata habari kuhusu mahala wateja wa programu hiyo waliko na kuchukua data kupitia kampuni mama ya TikTok ya Uchina ya ByteDance. Na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limemwomba Katibu Mkuu Antonio Guterres atoe tathmini huru juu ya namna ya kuwasiliana na kukabiliana na utawala wa Taliban nchini Afghanistan na kupambana na changamoto ikiwa ni pamoja na sera yake ya kuzuia haki za wanawake na wasichana. Baraza la wajumbe 15 kwa sauti moja limeidhinisha azimio linalomtaka Guterres kuwasilisha ripoti kufikia katikati ya Novemba ikiwa na mapendekezo ya kuendelea mbele juu ya namna ya kuwasiliana kwa namna inayostahiki na kwa heshima miongoni mwa washikadau wa kisiasa, huduma dharura na maendeleo ndani na nje ya Umoja wa Mataifa pamoja na Afghanistan. Utawala wa Taliban ulionyakua madaraka Agosti 2021 baada ya miaka 20 ya vita inasema inaheshimu haki za wanawake kulingana na sheria kali za Kiislamu. Umoja wa Falme za Kiarabu na Japan ndizowasilisha azimio hilo, na balozi wa umoja wa Umoja wa Falme za Kiarabu amesema hali ilivyo hivi sasa haikubaliki.